Katika kuhakikisha tunakusogezea update za michezo, bwana Aisha Feisal Fei Toto imekuwa ni moja kati ya story ambazo zina trend sana. Sasa wengi mmekuwa mkijiuliza kwamba Feisal yuko wapi? Sasa ukweli wote kuhusu Feisal ni wapi yupo, basi talenttv tumeweza kutafuta na kupata ukweli wake. Ni kwamba kiungo wa Yanga Feisal Salum Abdallah Fei Toto asubuhi ya leo Alhamisi Desemba 29 ameichezea timu yake ya zamani ya JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong, ambapo JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Feisal alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Feisal JKU alikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0. Lakini baada ya kuingia Fei Toto JKU alifanikiwa kusawazisha mabao yote na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga moja katika mabao manne na akiwa na msaada mkubwa wa kupatikana mabao hayo. Mwandishi wa habari hii alifanya jitihada za kuzungumza na Feisal mara baada ya kumalizika mchezo huo, lakini Fei aliomba kutozungumza chochote. Fei anasema, naomba nisiongee chochote, naomba sana. Ikifika siku ya kuongea nitaongea. Si mara ya kwanza Feisal kuonekana kucheza JKU, kwani ndiyo timu yake ya zamani aliyoondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi ya Disemba 24, kupitia mitandao yake ya kijamii Fei aliwaaga wanayanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa Fei Toto bado na mkataba na wao, yani Mei 30, 2024. Sio eh? Hivi karibuni zimeibuka taarifa ya kuwa Fei huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloandaliwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kufurahisha watu bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Sasa hapo ndo Feisal alipo bwana. Namna hiyo, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, langu jina Liswale, ukiniita mshana pia utakuwa hujakosea. Bye bye.